Hii ni K-News habari.
Tuwe macho, na rais amesema, na namshukuru rais, ameongeza uhuru kwenye tasnia ya habari, nadhani kuliko wakati wowote katika historia. Sikumbuki toka nimekuja hatujakamata mtu, hatujafinya mtu. Ukikosea tutakuita, tutakushauri, na washauri shauri wengi sana sana, naweza kuwa mkali kidogo, lakini tumewapa uhuru wa kutosha. Huo uhuru lengo lake mtusaidie kuwa macho ya kuhakikisha rasilimali za nchi yetu zinawafaidisha walio wengi, na hili linaweza kufanywa na wanahabari. Tusaidieni, lakini tendeni haki kwenye stori zenu, msionee mtu, tu balance. Rais juzi amefungulia mikutano ya hadhara. Ni matumaini yangu wanahabari wa Tanzania watabalance story zitakazotokana na mikutano, kwa sababu tukibeba hivi hivi tunaweza tukawapeleka watu kusiko, na sio tu kubalance, lakini wakati mwingine hivi una sababu gani ya kupublish matusi? Kama mtu ameenda mahali ametukana tu, huyo mwache atukane hapo, wewe ondoka zako. Ukipata neno zuri, chagua hilo neno ambalo lina maana, publish, kwa sababu we have to be responsible. Usirekodi kila kitu, sio kila kitu ni story, si ndio? Kwa sababu tunampelekea mtu mwingine kwenda kutumia kile tunachokiandika. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wanahabari wa Tanzania, UHURU ULIOTOLEWA wa mikutano ya hadhara utumike vizuri, turekodi yale ambayo yatafaidisha nchi yetu. Kama ni kukosoa, tukosoe kwa ukweli, na kama ni ukosoaji, twendeni tukabalance hizo story. Tukienda hivyo tutalijenga taifa letu. Tunao wajibu wa kuhakikisha taifa hili linabaki kuwa kitu kimoja. Likiparanganyika, wanahabari hampo juu ya kuparanganyika huko, na sisi tutaathirika. Kwa hiyo nimekuja kuwaomba haya jioni ya leo. Ni matumaini yangu kwamba tutatimiza wajibu wetu na kuhakikisha tunafanya vizuri. Sisi serikalini, Rais ametuagiza tufanye mapitio ya sera za habari. Tunaipitia sera. Ni ndoto zetu kwamba mbele ya safari tuunganishe utangazaji, electronic media na print media. Tuwe na sera moja, tuwe na sheria moja. Na ndio maana yeye ameanza kwa kuitengeneza wizara moja. Zamani mnakumbuka electronic media, utangazaji walikuwa wanasimamiwa na TCRA iliyokuwa Wizara ya Ujenzi, lakini rais ametuleta pamoja. Ni waahidi wanahabari, tutakamilisha mapitio ya sera, tutatunga sheria nzuri, tutafanya mapitio ya sheria ya vyombo vya habari ambayo tunategemea kuipeleka bunge lijalo, lakini pia tutapitia sera ili tuone legal framework ya tasnia ya habari ikiwa imesimama mahali salama.
Mwandishi wa habari anaweza kuwa anataka habari fulani kutoka kwa mtu fulani akaenda kumhoji yule mtu. Sasa anatoa mfano, anaweza kusema bwana, hapa Mbeya mjini hamna kitu chochote kilichofanyika. Amesema, na mwandishi wa habari anaitoa ile habari alafu tunaiona kwamba hapa Mbeya mjini hamna kitu chochote kilichowahi kufanyika. Unatamani umuulize kuanzia kipindi gani mpaka gani, ili awe amesema lini ambapo hakijafanyika. Maana inawezekana kaja jana, kwa hiyo kati ya jana na leo yeye anaona hamna kilichofanyika. Lakini sasa ukiitoa tu hiyo habari kwamba hakuna kilichofanyika, sidhani kama utakuwa unawatendea haki wale ambao wanafanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu hukumhoji ni kipindi gani anazungumzia. Kwa hiyo kuna yale maswali ambayo mimi sasa kama mwanasiasa huwa najiuliza, nawaza, kwani hapa mwandishi akuuliza unazungumzia kipindi gani? Ili tujue, maana huenda unazungumzia kipindi ambacho wewe ulikuja jana ukaondoka leo unasema hamna kilichofanyika.
Hii ni K-News habari.